Karibu sana kwenye Sports Update Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu nikualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya taifa pendwa la taifa la Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo. Taarifa zilizotufikia kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hali ya afya ya kiungo mshambuliaji Aubin Kramo, raia wa nchi ya Ivory Coast ambaye amepata majeraha akiwa katika majukumu ya timu yake ya klabu ya Simba. Aubin Kramo alisajiliwa msimu huu wa 2023-2024 akitokea klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, na baada ya kusajiliwa na wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, alipojiunga na Simba kuja katika klabu hiyo aliweza kuwa na majeraha ambayo ya kujirudia hapa na pale kutokana na majeraha aliyoweza kutoka nayo huko nchini Ivory Coast katika klabu yake ya ASEC Mimosas na kuja kujiunga na miamba hii ya taifa la Tanzania ambao ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aubin Kramo alitolewa hapa nchini Tanzania kwenda kule nchini Tunisia katika hospitali ya Sousse International pale nchini Tunisia na kuweza kufanyiwa operation ya goti, na mpaka hivi sasa taarifa kutoka kwa daktari mkuu wa kikosi hicho cha Simba kuhusiana na hali ya maendeleo ya Aubin Kramo, nini ambacho kinachojiri huko Afrika au huko Tunisia. Daktari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitoa taarifa kuhusiana na hali ya afya na maendeleo. Daktari wa klabu hiyo amesema kwamba mpaka hivi sasa Aubin Kramo yupo katika maendeleo mazuri na ameshafanyiwa operation ya goti na mpaka hivi sasa ameshaanza kufanya mazoezi ya kutembea huku akiwa na magongo. Aubin Kramo alipata majeraha hayo katika majukumu yake ya klabu ya Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City hapa nchini Tanzania, na baada ya kupata majeraha hayo ni kama vile ameenda kujitonesha pale ambapo alipokuwa ameweza kuumia. Daktari wa klabu hiyo ya Simba ameeleza hayo kuzungumza na Ink Media kutoka huko nchini Tunisia kutokana na hali ya maendeleo ya Aubin Kramo. Amesema kwamba mpaka hivi sasa Aubin Kramo anaendelea vizuri na ameshaanza kufanya mazoezi ya kutembea ingawa anatumia magongo. Amesema hayo kutokana na hali ya maendeleo ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa wapo katika mazingira mazuri na kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Novemba 5 Wekundu wa Msimbazi Simba watashuka katika dimba la Benjamin William Mkapa kwenda kuwakabili Dar es Salaam Young African. Daktari wa klabu hiyo ya Simba amezungumza na Ink Media kuhusiana na maendeleo ya Aubin Kramo kutokana na majeraha yake ambayo aliyeweza kufanyiwa operation. Mpaka hivi sasa inatazamiwa kwa Aubin Kramo kurudi katika taifa la Tanzania kuendelea na majukumu yake kuipambania klabu yake ya Simba, kwani aliweza kusajiliwa na wana Lunyasi kutoka ASEC Mimosas kuja klabu ya Simba kuja kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Daktari wa klabu hiyo ya Simba amezungumza na Ink Media kwa maana kwamba yupo mbioni kurudi hapa nchini Tanzania na Aubin Kramo, kwani Aubin Kramo mpaka hivi sasa anaendelea vizuri kutokana na majeraha yake ya goti kufanyiwa operation. Huu ni mwezi wa 10, Aubin Kramo ameweza kutolewa taratibu ama kutolewa tathmini ya majeraha yake ambayo yanayoweza kumkabili, atakaa nje mpaka pale mwezi wa 12 mwaka huu 2023. Alisajiliwa kutoka klabu ya ASEC Mimosas, alikuwa na majeraha hayo, lakini majeraha aliyokuwa nayo Aubin Kramo yalikuwa ni majeraha ya kawaida. Alipojiunga na miamba hii ya taifa la Tanzania Simba, alipojiunga na klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, majeraha yake yaliendelea kuwa imara zaidi na kurudi mara kwa mara. Mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City na mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome kutoka hapa nchini Tanzania aliweza kujitonesha pale ambapo alipoumia, na baada ya hapo uongozi wa Simba walimsafirisha kutoka hapa nchini Tanzania na kumpeleka nchini Ivory Coast. Lakini baada ya klabu ya Simba kumtoa taifa la Tanzania na kumpeleka kule Ivory Coast, maana kuna kipindi yeye mwenyewe Aubin Kramo alidai ya kwamba anahitaji kuondoka hapa nchini Tanzania na kurudi kwao Ivory Coast, kwa maana ya kwamba kwenda kufanyiwa matibabu. Baada ya kwenda Ivory Coast, taarifa zilizotufikia kuhusiana na safari hiyo kutoka nchini Tanzania na kwenda huko Ivory Coast, kwa maana kwamba madaktari wa kule waliweza kufanya matibabu kulingana na uwezo wao, lakini uwezo uligonga miamba. Madaktari kutoka taifa la Ivory Coast baada ya kutoa taarifa kuhusiana na hali halisi ya majeraha aliyoweza kupata Aubin Kramo, daktari wa kutoka Ivory Coast wakatoa amri ya kumrudisha katika taifa la Tanzania. Uongozi wa Simba baada ya Aubin Kramo kurudi hapa Tanzania na baadaye uongozi wa Simba wakaamua kumpeleka Tunisia kwa kufanya operation ya goti, lakini mpaka hivi sasa hali ya Aubin Kramo inaendelea vizuri na ameshafanyiwa operation ya goti na mpaka hivi sasa anafanya mazoezi ya kutembea huku akiwa na magongo. Inatazamiwa kwa majeraha aliyoweza kupata Aubin Kramo kurejea katika majukumu yake ya kucheza mpira katika klabu yake ya Wekundu Msimbazi Simba mpaka pale mwezi wa 12 mwaka 2023. Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 26 ambaye huyu ni raia wa Ivory Coast. Uwezo wa Aubin Kramo ulikuwa bora zaidi tangu pale alipojiunga na miamba ya Ivory Coast ASEC Mimosas, na ubora wa Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua bila kumsahau Yao Kouassi. Wachezaji hawa watatu wote wamejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini wanaeleza kuhusiana na ubora wa Aubin Kramo. Aubin Kramo akirejea katika ubora wake ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi akiwa katika ubora wake. Simba wao waliamua kumsajili Aubin Kramo ni kuja kuongeza chachu kwenye kikosi hiko cha Simba. Novemba 5 ya mwaka 2023 klabu ya Simba itaikaribisha Dar es Salaam Young African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kucheza mchezo wa ligi kuu mpaka hivi sasa. Klabu ya Yanga inaongoza ligi huku ikiwa na alama 18 ikifuatiwa na Simba wao pia wakiwa na alama 18, lakini utofauti wa magoli. Yanga wao wakiwa na magoli 18 kwa maana kwamba magoli ya kufungwa na kushinda wao wakiwa na magoli 18 huku Simba wakiwa na magoli 12. Huku klabu ya Simba inatarajiwa kushuka dimbani kucheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Dar es Salaam Young African, kwani wao wote ni mahasimu. Afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali Ahmed ameeleza kuzungumza na Ink Media kuhusiana na taarifa hizo kuelekea katika mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Mashabiki wa Simba wako tayari kabisa kwenda kujaza uwanja, kwani Ahmed Ali amesema kwamba huu ni mchezo wetu na huu mchezo sisi tunauhitaji zaidi. Mchezo huu wa ligi kuu utakuwa ni raundi ya 8 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa upande wa Simba itakuwa raundi ya 7, kwani Simba wao wana mchezo mmoja wa kiporo dhidi ya Mashujaa. Novemba 5 ndiye itakayeenda kujulikana nani ambaye atakuwa bora zaidi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na juzi kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara Simba dhidi ya Ihefu alikuwepo kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Miguel Angel Gamondi hapo uwanjani Benjamin William Mkapa kwa lengo la kuitazama klabu hiyo ya Simba jinsi ya uchezaji wake na ubora katika eneo la katikati. Gamondi amesema kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vikosi bora msimu huu, kwani wao wapo bora zaidi yetu, kwani wameshiriki michuano ya African Football League ambayo imetamatika siku za hivi karibuni, Simba wao wakiishia nafasi ya robo finali. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri ndani ya taifa la Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zile zikiwa za burudani. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja ya kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania.